Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masidi mabwana waliokomo katika grupu hili la Shadhiliy News, mimi ndugu yenu Samir Zulfikar Ramzan. Kazi yangu leo kubwa ni kutoa shukurani na pongezi kwa mashekhe wote na masidi wote walioshiriki katika vipindi hivi vya kheri. Msimu huu uliopita wa Diamond Chair, kiti cha almasi, kwa kweli ni msimu wa kheri. Kiti hiki kilikaliwa na mabwana wakubwa katika kila mtu na siku yake, na kila mmoja na mada yake na ufafanuzi mzuri uliotolewa katika kila jambo. Masha Allah, grupu lilikuwa hai, lilikuwa linatoa rutuba, lilikuwa likitoa matunda kila siku, na watu waliokuwa wakiyahitajia matunda yale wakiyachuma, bila shaka watu walikuwa wakifaidika, watu wakichukua wakituma kwenye magrupu mengine, manufaa yanazagaa sehemu mbalimbali duniani. Tunawashukuru sana masidi na mabwana mashekhe waliochangia mada mbalimbali, lakini tunawashukuru vile vile watazamaji, wasikilizaji, wafuatiliaji wa vipindi hivi, kama tunavyowashukuru na kuwapongeza wasimamizi chini ya kiongozi na hodha wetu Sidi Khamis bin Lodi. Mwenyezi Mungu akubarikini, akupe kila la kheri. Grupu ziko nyingi, watu wako wengi katika magrupu mbalimbali, lakini naamini mimi grupu la Shadhiliy News liko hai saa zote. Utadhania ni ardhi inayomiminiwa na mvua kila siku. Hakuna ukame katika grupu la Shadhiliy News. Hata kama watu watanyamaza kimya, basi yatafufuliwa ya zamani ya miaka 5 nyuma, mkakuta vitu vinarejeshwa vinaonekana. Hakuna kukaa bila Shadhili kutumwa kitu na mabwana. Hii ni grupu iliyokuwa kwa kweli inaleta manufaa katika kila siku, katika kila dakika. Vile vile sisi wengine tulitamani kushiriki, lakini dhurufi zimetubana, na kwa sababu nazo kama tunavyoona wengi wameshiriki katika siku mbalimbali, basi tuliwaachia na wenzetu nao watabaruki, na sisi asa tutashiriki katika siku zinazofuata insha Allahu taala. Halikadhalika, kama tunavyojua msimu huu ukifungwa wa Diamond Chair, maana yake kuna chereko chereko za mahujaji kama walivyotuambia Sidi bin Khamis na watu wake, chereko chereko za mahujaji, kwa sababu leo kuna watu washaanza kuondoka kwenda hija. Baada ya siku mbili tatu wiki, wengine wataelekea hija. Hao ni wasafiri kutoka Tanzania tu, na watu mbalimbali huko duniani washaanza safari za kuelekea hija. Basi tunapaswa na sisi kwenye Shadhiliy News kuwatakia kheri, kuombea dua, wafanikiwe, warudi salama na wawe haji zao ni makbul. Lakini vile vile tunufaike kutoka kwa mabwana na mashehe mbalimbali kupitia hija hii na msimu huu, kupata mafunzo ya hija, kupata hikma za hija, kupata ibra na mazingatio katika ibada hii tukufu kabisa, tuweze kuelimika na tuweze kuyafanyia kazi katika maisha yetu. Lakini vile vile katika hija kuna Arafa, na bwana Arafa likija na bamvua lake, lazima sharti kila mmoja atafute mwamvuli na atafute vile vile na wenyewe anasema marenkot, kwa sababu mvua linakuja na vishindo. Lakini alhamdulillah, ikhtilafu yote itakayokuja katika swala la Arafa ni ikhtilafu ya kifiqhi, ni ikhtilafu ambayo kila mmoja ana wajhati nadhari yake. Muhimu ni adab na ikhtilafu, tuwe katika hali ya adab na ihtiram na kuvumiliana baina yetu, na bila kuleta tashwishi na kuleta fitna katika jamii. Alafu kuna sikukuu na kuna hija hapo, na sisi tuliopo majumbani mwetu huku katika nchi zetu kuna udhiya, kuna kuchinja. Idi hii imeitwa Eid al-Adha, kwamba kuna habari za kuchinja lazima yatazungumzwa katika grupu hili na kuelezewa ahkami zake na mafunzo yanayopatikana kwenye kuchinja. Ndani yake tutaweza kusoma na kujifunza habari za Sayyidina Ibrahim alayhi salam na kutaka kumchinja mwanawe Ismail kutokana na amri aliyopewa na Mola wake katika ndoto. Halikadhalika baada ya hapo kutakuja habari za msafara wa Madina, yani Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Kimeitwa kipindi maalumu Hodi Hodi Madina. Watu wa Allah kukisikiliza na kukifuatilia kipindi hicho na kushiriki kwa namna itakavyowezekana. Na baada ya habari ya Madina, basi inakuja habari ya bwana mkubwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake, kukua kwake, kusifiwa kwake na sifa zake na sheria aliyokuja nayo na fadhila za kumsalia. Ni msimu wa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni msimu wa ushaqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, nao ni mwezi wa mfungo 6 Rabiul Awwal uko mbele yetu. Kwa hivyo Shadhili kwa kweli imejipanga na vipindi mbalimbali kunufaika na misimu tulionayo. Pongezi kwa wote wanaoshiriki, pongezi kwa walioshiriki vipindi vilivyopita na hasa hiki ambacho tunacho leo kikifunga Diamond Chair, na pongezi na shukrani kwa viongozi wetu Kwa kuwa makini, lakini pongezi kwetu sisi sote tunaofuatilia na kutokuingilia vile vipindi wakati vinafanyika na kutokurusha mambo yote mpaka kipindi kimalizike, ndio watu tena wanaendelea na kurusha mambo yao. Jazakumullah khair wa baada alkhairi jannatun naim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu Sameer Zulfikar Ramzan, wal afwa minkum.